Kakaa tu hapo. We Dagama, we Dagama, mbwa umekaa hapo eh? Hunisikii ninavyokuita au ni dharau?
Hivi Mbuke, nikuulize swali.
Unasemaje?
Hivi wewe bila pombe wewe huwezi ukaishi maisha yako?
Pombe mi starehe yangu, siwezi kuacha mpaka naingia kaburini. Kwani ulivyonioa si umenikuta nakunywa pombe au?
Huoni kama unanipa kero?
Kero wewe, mi kwangu starehe yangu. Alafu wewe mwanaume unaonekana wewe akili zako sio nzuri.
Mimi.
Wewe hapo
Kwa mimi education zero.
hivyo vya education zero.
Mi wewe infinity.
Alafu sikiza nikwambie, ushapika ugali? Ugali huku jikoni ushapika? Mi na njaa mwenzio, na njaa kwelikweli. Alafu nikatapika. Alafu sikiza, nguo za mtoto ulifua? Umefua nguo za mtoto? Sasa sikia nikwambie, nenda ndani, nataka uniletee ugali nile, na njaa sana. Toka asubuhi nilivyotoka mpaka saizi sijala. Umenielewa mwanaume? Sina kakaa tu hapa, sina katakata maneno hayo, sijui muangalie, nakaweka tumbo tu hapo.
Da. Bwana Mgwabati.
Ndio ndugu yangu.
Mimi bwana nimekuja kuna jambo nataka kunishauri.
Haya, niambie shida nini?
Tatizo ndo lile lile la mke wangu, yani mke wangu yani habadiliki, yani hataki kubadilika na nishaongea sana. Hataki kubadilika.
Sikiza Vasco. Maswala ya wewe na mkeo, kila siku mimi naongea na wewe kuhusiana na hilo. Kila siku nakwambia hebu badilika. Hivyo hujaona wanawake wengine? Kila siku jambo moja, kila siku mwanamke wako wewe tu, mwanamke wako wewe tu. Shida nini sasa?
Bwana, yule mwanamke jana nimemkuta na mwanamume mwingine.
Ona sasa. Hilo mimi ndo nilikuwa nalisubiri. Kwa sababu kama tungelisema sisi, wewe ungetuona sisi wabaya. Lakini tunashukuru Mungu leo wewe umejionea mwenyewe. Yule mwanamke hakufai. Tungizungumza sisi tungeonekana wabaya. Lakini Mungu kaonyesha leo wewe mwenyewe umekuja umemuona.
Kwa hiyo nataka kuniambia hili jambo ulikuwa unalijua.
Hakuna mtu ajui, sio mimi. Lakini watu hawawezi kukufuata wewe na kukueleza hicho kitu. Kwa sababu wakija kuongea kwako wataonekana wanafiki, wataonekana wachonganishi, wataonekana wanataka kuharibu ndoa yako wewe. Kwa hiyo vitu vingine lazima wewe mwenyewe uvione. Lakini kwa tabia za mkeo zimetuchosha, kwa sababu hadi sisi wote hatuheshimu. Mashemeji zake akipita hatuheshimu. Mwanamke ni mlevi sijapata kuona. Mwanamke ana tabia za ajabu sijapata kuona.
Yaani kila nikijaribu kumwacha kwa mwanamke nashindwa. Kila nikijaribu kumwacha nashindwa.
Haya sawa, wewe unataka mimi nifanyaje sasa?
Ndio maana nimekuja kwako nipe ushauri.
Hivyo yule mwanamke amekuloga? Wewe umelogwa wewe. Kwa sababu haiwezekani mwanamke unamganda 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 kama ruba, kusema wewe huwezi kumwacha. Umeacha wanawake wangapi? Wewe umekutana na wanawake wangapi? Mwanamke anakusumbua akili yako kila siku, wewe mwanamke wako, mwanamke wako. Sisi mtaani hapa, mtaani eneo hili hakuna mtu ajui tabia za mwanamke wako wewe. Mwanamke wako wewe kukesha baa, kurudi nyumbani asubuhi, kila siku kesi unaleta kuhusiana na hilo swala. Lakini umemng'ang'ania, umemganda, umemganda kweli kweli. Wewe vipi ndugu yangu?
Bwana, nimekuelewa.
Bado hujanielewa wewe. Mimi naona hujanielewa wewe. Huyu jamaa naye kweli kweli education zero kabisa kabisa, yani hajielewi. Huyu mwanamke kila siku anamsumbua, kila siku tunakaa kesi mwanamke yake yeye, mwanamke yake. Mara leo hivi, mara leo. Mwanamke anakusumbua, unashindwa kufanya mambo mengine. Kashanichosha huyu jamaa kia Mungu.
Pita hapo, ondoka. Mimi nishakwambia mimi nimechoka vitendo vyako.
Naondoka ndio. We vipi kwa mwanaume gani sasa?
Ndio, mimi nishachoka. Nakwambia hivi, wewe nenda, kuna siku utajua kama mimi na thamani au sina thamani.
Kwa thamani ipi?
Na begi lako hiyo unaniachia nalo.
Mwangalie mwanaume mwenyewe mbaya. Muone vile unafikiri unanitupia. Naokota naenda.
Ndio, ondoka.
Mwanaume gani sasa wewe?
Wewe unaning'ang'ania mimi kwani nani?
Muone vile.
Wewe ondoka.
Wanaume wazuri wamejaa kibao wenye pesa zao, umekaa kaa tu hapo.
Na mimi nitampata mwanamke mzuri kushinda hata wewe. Na nitampenda kama ndio unaopenda wewe.
Nenda huko, unaning'ang'ania ng'ania mimi mamako mzazi.
Ila wewe kumpata mwanaume anayekupenda kama mimi wewe upate.
We vipi wewe? Nenda, sikuhitaji. Nilikuwa nakuvumilia tu madhaifu yako.
Mke wangu, nataka nitoke hapa
Unaenda
kama kawaida yangu.
kulewa
Sasa nakuachia la matumizi hapa kidogo.
1000 eh?
Sasa ndogo, mke wangu,
Sasa mimi nanunua nini?
hiyo hiyo una bajeti unga robo, una bajeti nyanya za shilingi 200, kitunguu cha shilingi 100, tunapika tunakula.
Kwa mimi 1000 naweza nikatumia. Hivyo una akili kweli?
Hiyo hiyo utajua bajeti vipi bwana. Ah.
Ila unajua mume wangu unavyofanya sio vizuri. 1000 hii. Wewe unaweza ukatumia 1000 kutwa nzima. 10,000 ukalewe pombe. Uniachie mimi 1000.
Wewe unataka mimi kule ulabu wenzangu nikawaambie nini? Wala unataka kurudi nyumbani na box hapo. Wenzangu mimi nikawaambie nini? Wewe hiyo inakutosha hiyo.
Mungu wangu. Maisha haya mpaka lini? 1000 kweli? Najuta mimi. Hapana. Sawa. Mimi nikafanya chochote. Sio kwa mwanaume huyu.
Wewe mwanamke. Wewe mwanamke. Kidume ndo nishafika. Alafu hapo mimi itika. Mimi mume wako.
Hivi mume wangu, kila siku pombe, pombe utaacha lini? Eh? Hivyo hiyo pombe itakusaidia nini katika maisha yako? Au ndo maisha uliojichagulia?
Alafu nisikilize. Sasa kunijajai sawa maswali kuhusu pombe zangu. Pombe zangu mimi, sawa, sina akili. Kwanza, education zero, cha kwanza. Cha pili, we mzee, mi bado kijana.
Sasa ulikuwa hujaniona kama mzee wakati unanipenda? Ndio unaniona sasa hivi?
Au nikuulize kitu katika nyumba yangu wa faida gani? Hujanzoea mtoto. Kazi kunijazia tu choo, kunitia rosi. Na kuanzia leo sileti matumizi na mimi naondoka.
Nenda bwana wewe. Mwangalie vile. Hivyo mwanaume wewe, najuta kuolewa na mwanaume kama wewe sikuwa naye. Mtazame. Kweli kitu usichotaka kufanyia usimfanyie mwenzio.
Mpaka najuta. Wifi yangu, kama nilivyokuambia, mimi naomba namba ya kakaako.
Nikupe namba kakaangu. Namba ya kakaangu ya nini? Wewe si ulikuwa mlevi wewe? Eh? Ulikuwa unamwachia mtoto kakaangu unalala baa. Leo hii unaitaka namba yake ya nini?
Wifi yangu, mimi mwanaume nilompata ni mlevi. Unamjua mlevi? Na ndio maana nina shida namba ya kakaako.
Unajisikiaje kuwa na mwanaume mlevi? Hmm? Na wewe si ulikuwa mlevi wewe? Unalala baa na mtoto unamwachia kakaangu. Leo hii vipi? Yaani usichopenda kufanyiwa wewe na mwenzio usimfanyie.
Na ndio maana wifi yangu nimelijua hilo, na ndio maana nikaja. Laiti ningelitambua toka mwanzo, wala nisingefanya hivyo.
Yaani usichopenda kufanyiwa wewe na mwenzio usimfanyie. Sawa? Namba mimi sikupi. Kakaangu keshaoa, ana mke wake. Leo nikupe namba umvunjie ndoa? Siwezi.
Wifi, kumbuka mimi ni mzazi mwenzio. Mimi na shida naye tofauti na unavyonifikiria.
Ulivyokuwa unakunywa pombe ulikuwa hujui kwamba mzazi mwenzie? Ulikuwa hujui? Ulikuwa unajua kabisa wewe. Unajitoa ufahamu sio? Harufu ya pombe ni kali sana. Usiye kunywa. Harufu ya pombe. Yaani huna hata hamu ya kufanya naye tendo lolote la ndoa kwa harufu ya pombe. Hiyo harufu unaoisikia wewe kwa mumeo yule unayekaa naye, basi na kakaangu anajisikia hivyo.
Yaani wifi,
Lakini alikuvumilia. Cha ajabu akakufumania. Ndio kilichomuuma zaidi kakaangu.
Wifi yangu, usinifanyie hivyo. Kumbuka mimi na nyinyi tumezaa.
Wifi, mimi sina la kukusaidia. Kama una shida namba, mimi sina namba kakaangu, sina, na wala hata kama ningekuwa nayo siwezi kukupa.
Sawa wifi yangu, mimi nimekuelewa. Ila mimi nitatafuta namba kwa muda wangu. Naamini tu nitaipata, japo umeninyima. Acha mimi niende.
Msalimie mlevi.
Mambo
Poa.
mzima?
Kama unavyoona afya inaruhusu.
Mimi nilikuwa na maongezi na wewe.
Kuna kitu ulisahau hapa nyumbani?
Hapana, hamna kitu nilichosahau. Lakini Vasco, kumbuka mimi na wewe ni wazazi, tulishazaa. Mimi sasa hivi sio mlevi tena, pombe nilishaacha. Kwa hiyo mimi nilichokuja hapa, nilikuwa naomba unisamehe. Tuanze maisha upya kama mwanzo. Najua nilikukosea sana. Nimekaa, nimewaza, nimefikiria, najua vitendo nilivyovifanya havikukupendeza kweli. Na ndio maana nimekuja hapa Vasco, nahitaji msamaha wako.
Wewe unahitaji msamaha wangu. Pombe umemaliza kunywa?
Hapana, pombe nimeacha, nimeona haina maana.
Ah. Ila kipindi hicho ulikuwa unaona pombe ina maana sana kuliko mimi mmeo. Yaani wewe bila kujua kwamba mimi kalaa gani ambazo nilikuwa nazipata. Eh? Yaani inafikia kipindi mpaka kwenye tendo la ndoa mimi nakosa kushiriki vizuri kwa sababu ya jinsi ulivyo wewe.
Na ndio maana nimekuja Vasco, nisamehe mume wangu. Mimi nataka turudiane.
Hebu ngoja kwanza. Yaani kwenye kukusamehe hapo ningekusamehe. Lakini sasa hivi mimi nishaoa. Kwa sababu hukujua umuhimu wangu mimi. Nimeongea mara ngapi? Unalala klabuni unaniachia mtoto mimi hapa nateseka naye. Eh? Mpaka ulivyoondoka mimi nikaamua kumpeleka kwa dada yangu kule. Eh? Mtoto nimehangaika naye, wewe na pombe, pombe na wewe.
Sawa. Ndio maana nimezunguka huko, nimewaza, nimewazua, na ndio maana nimekuja kuomba msamaha leo. Mimi naomba unisamehe.
Nishaoa.
Umeoa?
Mimi niko na mke wangu.
Sawa, unaoaje hivyo hata bila kuniambia?
Yaani nikwambie wewe, kitendo cha mimi kukufumania unajua niliumia kiasi gani?
Vasco, unajua mimi nilikuwa nakupenda sana.
Kwani umechukua uamuzi bila kunifikishia taarifa yoyote?
Wewe ungekuwa unanipenda ungenisikiliza kile ambacho nilikuwa nataka mimi. Sawa, nimevumilia pombe umekunywa ni kama kukuacha tu, lakini kibaya zaidi paka nakukuta na mwanaume mwingine. Tena sehemu ambayo yani ukiangalia kabisa haifanani na mazingira. Eh? Afadhali basi mngeenda hata guest, lakini sio kwa mazingira yale. Kiufupi mimi sasa hivi niko na mke wangu. Kurudiana na wewe hiyo ni ngumu. Sawa?
Vasco, nifikirie hata angalau mara moja tu.
Hadija. Uda hilo swala hujaamini. Njoo mama.
Vipi baby?
Karibu mama.
Vipi?
Huyu ndo mke wangu. Hadija.
Eh.
Huyo ndo alikuwa mzazi mwenzangu. Au tuseme ndo mzazi mwenzangu.
Huyu ndo ulonadisia cha pombe?
Sawa, nashukuru.
Unaweza kaondoka.